Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema nyingi ametupa kibali tena cha kuiona asubuhi ya leo. Ninaomba nikupongeze ambaye umechukua muda ukaona ni vyema kuja nyumbani mwa Bwana kumtukuza, kumshukuru na kumwabudu. Hakika Mungu wetu ameendelea kuwa ni mwema, ameendelea kuwa mwaminifu juu ya maisha yetu, na hata kuiona sisi siku ya leo ni muujiza, ni baraka, ni maajabu. Ninaomba basi twende mbele za Bwana asubuhi ya leo, tukamwambie Baba, tunakushukuru, umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetupigania, umetuinua, umetubariki. Na ninaomba kwa ajili ya kwenda kwa shukrani tupate wimbo unaosema Bwana Mungu nashangaa kabisa, tukiinua sauti zetu kabisa juu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo amefanya. Tambua kuamka kwako asubuhi ya leo umependelewa. Wengi walipenda waweze kufika kuiona siku nyingine ya leo. Wengi walitamani waone asubuhi ambayo ina baraka, lakini imeshindikana. Kwa ukiona wewe umepewa kibali mbele za Mungu kwa ajili ya kuifikia siku ya leo, hakika una kila sababu ya kumwinulia Mungu madhabahu ya shukrani, ya sifa na utukufu mwingi katika jina la Yesu, kwa sababu ya matendo makubwa ambayo ameyatenda. Basi naomba twende pamoja tukaweze kwenda kumshukuru Mungu. Inua sauti yako juu sana, ukijisikia kuimba wimbo ambao tumeusema wa Bwana Mungu nashangaa kabisa, imba. Ukijisikia kumshukuru Mungu, shukuru. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Mungu anakaa katikati ya sifa, na wote ambao wanainua sifa hakika mema wanaofuata, kwa sababu ni jambo pekee ambalo Mungu hawezi kufanya, kujisifu mwenyewe. Kwa tunapoinuka, tunapoenda mbele za Baba na kusema Mungu wetu tunakushukuru, Mungu anajisikia vizuri, na akijisikia vizuri Mungu manake na wewe pia anakupa mlango wa heri. Tuinue sauti zetu na mbele za Bwana. Baba, Kalendo Robosa, tunakushukuru sana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya leo Mtakatifu. Tunakushukuru Baba, hakika umekuwa ni mwaminifu pamoja nasi, umetubariki Mungu wetu, umetawala maisha yetu, umetupa kibali mbele zako kufikia afya njema, uzima na amani. Wewe ni Bwana wa mabwana, tunakutukuza wewe peke yako, tunakuabudu Bwana wa mabwana. Tunakushukuru Mungu wa miungu ambao umetupa kibali kuiona tena asubuhi ya leo. Tunalishukuru jina lako. Hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakushukuru, tunakutukuza wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kushukuriwa, Mungu wa kuheshimiwa. Asante kwa kibali ambao umetupa watu wako Baba siku ya leo. Ikarabujime siondoroboda makarinderemaswa rikabariendo robo jemekerema makariendo raboshelekerema oriendo robo jemakariendo robo selekerema lekereba shondorobo sama karindere karindo robo sama karindere bashindo robosa rikabariendo robo jemekerema siondo robose lekereba shorobosa. Baba, tunakushukuru. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru Mungu ambaye hata tumeiona siku ya leo. Tunakushukuru Baba, tunakutukuza Mfalme wa Falme, tunakutukuza Bwana mabwana ambao hujawahi kushindwa. Tunakutukuza Mungu wa Mungu ambaye hujawahi kubadilika na utabaki kuwa Mungu na utabaki kuwa Bwana. Hakika wewe ndiye unastahili sifa, unastahili utukufu na shukrani kutoka kwa watu wako, Mungu ambaye unabaki kuwa kuabudiwa peke yako. Asante kwa ajili hata ya familia, asante kwa ajili hata chumba cha watu wako Baba, kwa namna umewapa leo. Hata tunakusujudu wewe peke yako Mungu wetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kutuongoza kwa ajili ya sifa, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi 46. Kutuongoza kwa ajili ya sifa, naomba pamoja tukasome kitabu cha Zaburi sura 46. Zaburi 46.
Naomba tusome pamoja katika jina la Yesu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna moto, kuna mto na vijito vyake vinavyoufarisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hutetemeshwa. Mungu atusaidia asubuhi na mapema. Mataifa alighadhabika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta hata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kitu ambacho tofauti kidogo, mtumishi wa Mungu Daudi akijaribu kuelezea ukuu, wema na uaminifu wa Mungu. Na ukiangalia mstari wa kwanza na wa pili tu unaweza kuelewa kwa nini Mungu ameruhusu mambo yote haya. Anasema Mungu kwetu ni kimbilio. Wewe kimbilio lako ni nini? Wengine wana kimbilio la baba, kwa akikwama atakimbilia kwa baba. Mwingine ana kimbilio la mama, akikwama atakimbilia kwa mama, na wengine wana kimbilio la watoto. Lakini leo asubuhi tunajifunza kwamba moyo wako wa kupaswa kumtegemea Bwana kwa 100%. Haijalishi bahari ikatetemeka, nchi ikabadilika, rais akawa sio Samia, akawa Samia, akawa Magufuli, akawa mwingine yoyote. Anasema hivyo hatutaogopa nchi ijapobadilika. Kuna majira nchi inabadilika, ukame mkali unatokea. Ukisoma katika wale waliokuwa katika maandiko matakatifu, kina Abraham, kina Yakobo, kina Isaka, utagundua ni watu ambao waliishi wakimtegemea Mungu katika majira na hali zote. Maisha yetu yamejaa mambo mengi na mengine yanatisha, lakini Daudi anapoongea kuhusu Zaburi ya 46 aishi tu kusema kwamba Mungu ni kimbilio letu wakati wa mateso. Mungu ndiye msaada pekee wa kuondoa tesi juu ya shingo yako. Napenda kurudia tena, anayekwambia kwamba huna maadui ni mwongo. Mungu mwenyewe ana maadui, watesi wapo. Kuna watu watakuchukia sio kwa sababu umewafanyia chochote, ila kwa sababu wameamua kuchukia, na sio wao, bali adui ambaye ni Shetani, kwa sababu kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini ukimwangalia Mungu utashinda na kuzidi kushinda. Anasema ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Sijawahi kuwaza moyo wa bahari uko wapi, lakini chukulia milima inatetemeka, manake ni earthquake. Tetemeko la nchi likapita, likaangusha hata nyumba zote, likaangusha chochote. Anasema bado Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Na ninafurahi anapoongea kuhusu sio kimbilio tu. Unajua kimbilio ni sehemu ambayo unaweza kwenda katika nyumba hiyo ukakimbilia ili ufunge mlango ujifiche. Lakini nguvu, maanake kuna revenge, kuna moto, kuna namna ambao anapigana na wale wanaokufukuza. Na ukisoma Zaburi 62 sura ya 11 anasema nimesikia na nimesikia tena kwamba nguvu zina nani? Zina Bwana. I've held and held again that the power belongs to God. Na kwa sababu nguvu zina Bwana, huna haja ya kuwa na hofu. Sijajua unapitia katika changamoto gani. Sijajua kuna nini ambacho kimekuwa kimeendelea kukusumbua moyo mwako. Lakini naomba kupitia mlima huu, fika hatua ya kuanza kumjua Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abraham. Kupitia mlima huu, anza kuwa na maagano na Mungu, ukijua kwamba Mungu ana uwezo mkubwa kuliko tatizo lako. Usije ukajipima tatizo lako na kujua ndio mwisho wako. Tambua kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kufanya kazi kubwa zaidi kuliko kile ambacho unaweza kufanya. Mpendwa, asubuhi ya leo somo Ambalo litatupeleka kwa ajili ya maombi linaitwa Baba, sababisha milango yangu ya mipenyo ifunguke. Lord, make the doors of my breakthrough open. Wale ambao wanajua namna ambavyo madini yanachimbwa wataungana na mimi pasipo shaka kwamba unapochimba madini kuna sehemu unafika unakutana madini yenyewe. Sasa baada ya kuwa umetumia nguvu nyingi sana, mara nyingi huko chini umehangaika sana, au kwenye kampuni za madini, na baada ya muda fulani unasikia watu wanaanza kushangilia. Kwa nini? Kwa sababu mpenyo umetokea, mmekutana na jiwe ambalo lina dhahabu, jiwe ambalo lina almasi. Kwenye maisha unaweza kuwa umebangaiza kwenye sehemu moja kwa muda mrefu sana, maisha yamekuwa magumu na vitu haviendi. Inaweza kutokea siku moja tu ule mpenyo wa mpenyo wa mipenyo katika maisha yako kafunguka, na utakuta mlango wa mambo yasiyowezekana umefunguka. Ndio tunaita milango ya mipenyo. Na Mungu anapoachilia milango ya mipenyo, kama ulikuwa una ajira, ajira inatokea. Kuna mtu ambaye alikuwa anakaa na ajira zaidi ya miaka 5, 6, na amebangaiza, akaamua kwenda kusoma kozi nyingine katikati hapo. Alikuwa amesoma kilimo, akaamua kwenda kusoma uhasibu, bado ajira ikawa imegoma. Haina adabu, mlango umegoma. Akaamua kuingia katika maombi ya siku 3, akiutafuta uso wa Mungu kwa kumaanisha. Sasa watu wanakosea. Mtu anakuambia nimeingia maombi ya siku 3, lakini hajielewi anachoomba. Yaani amesikia sifa na anafanya fashion show kwamba nikaamua kumuomba Bwana siku 3. Wapendwa, niko siku 3 kwenye maombi mlimani, yaani namtafuta Bwana. Naomba nikwambie wazi, wengi waliofanya hivyo waliishia kuacha mpaka wokovu, kwa sababu majibu walikuwa wanategemea ya kutokea. Swala sio kuomba, swala unaombaje? Unaenda kulia Mungu kwa ajili ya nini? Unataka kuliaje? Mtu ambaye alikuwa hana mtoto kwa miaka zaidi ya 6 alianza kuomba kila siku, anafunga kila mwezi, mpaka akabadilika akawa mbaya kuliko hata vile mume wake alikuwa amemuoa, kwa sababu alikuwa na mawazo yale, mawazo akachukua akapanda kichwani. Ninaona ni tatizo kubwa katika mwili wa Kristo. Watu wengi kama ambavyo watu wa dunia wanahangaika, na wenyewe wanaona kama vile swala mtoto ni kitu ambacho kinawafanya walie na kukata tamaa. Napenda asubuhi ya leo nikutie moyo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa shida. Ijapoyumba milima, ijapotetemeka milima katika tumbo, katika moyo wa bahari, hatutaogopa, kwa maana yeye ni ngome na kimbilio letu. Haijalishi uchumi umebadilika kiasi gani, haijalishi watu gani wametokea, naomba nikwambie, Mungu bado ni kimbilio na nguvu, msaada utakaotena tele kwa ajili ya watu wake. Mpendwa, tunamjua Mungu, hatujamkisia. Kwa sijakataa kwamba unaweza ukafunga siku 3, lakini unafungaje? Ina maana sana. Unatafutaje uso wa Mungu? Ina maana sana, ili uweze kusikiwa sauti yako, na utakaposema Baba aseme Rebeka, niko hapa. Naomba nikwambie wazi, hakuna jambo jema mtakatifu akaliomba Mungu akamnyima. Na unapoamua kuingia katika maombi yaliyohalisia, Mungu aweza kubadilisha wakuu, Mungu anaweza kubadilisha mazingira kwa ajili ya kusaidia wewe. Rehema za Mungu, uaminifu wake na ukarimu wake kwa ajili ya watu wake ni mpya kwetu kila anapoitwa asubuhi. Sijajua mlango gani kwenye maisha yako umegoma. Wengine wana mlango wa ndoa, ametafuta ndoa imeshindikana, anachumbiwa na kuachwa siku hiyo hiyo. Jana nilikuwa naongea na mama mmoja, mchungaji, shetani mpumbavu sana. Ni binti mzuri, ukimwangalia ni binti mrembo, ana sifa zote za kuwa binti ambaye anaweza kuolewa, lakini toka akiwa na miaka 13, sasa hivi ana miaka 40, anasema alikuwa anaingiliwa na adui. Kwa akilala usingizi, dude linakuja linamwingia. Kilichomfanya apige simu mpaka miaka 40 bado dudu linamwingia tu katika mambo ya kiroho, na limemuumiza vibaya mno, anashindwa kutembea. Akanipigia simu, mchungaji, mchungaji, nifanyeje? Kuna kitu ambacho ni juu ya siwezi kumwambia mtu yoyote.
Nimekwama. Nikamwambia, alikwambia unipigie simu mimi nani? Akaniambia nimesikia na nimekuwa nakisikiliza maombi ya ukombozi. Nikaomba kwamba niweze kukutana au kuongea na wewe. Nikamwambia Yesu Kristo ni jana yeye yu leo na hata milele, ni yule jana leo na hata milele. Amekamatwa na mateso ya roho, kwa imemzuia asiolewe. Kila akipata mchumba, mchumba anakaa siku 3 4 anatoweka. Mwingine anaenda mpaka kanisani, karibu anafunga harusi kabisa, amelipa na mahari, ametoa na kila kitu katika nyumba yao, lakini bado siku ya harusi jamaa kuonekana, na amelipa mpaka ameandaa harusi. Shetani ni mbaya na ni mbaya vibaya mno, hafai. Mchungaji, nifanyeje? Mlango umefungwa. Maombi ya asubuhi kama leo yanaweza kukupa mlango wako wa kutoka. Lakini napenda nikuonye, baada ya kuwa tumeomba na yule binti, vita vikaanza. Nikasikia mishale ya waziwazi kichwani, mishale ya waziwazi kwenye kifua ya kiroho, na nikaanza kusikia maumivu makali. Nikasema, shetani umekosea njia, hapa sio penyewe. Bwana ndiye kimbilio na ngome yangu. Leo asubuhi nimeamka niko mzima. Kama ungeniona jana ungeona nilikuwa na vita kali sana, lakini huwezi kuelewa wakati mwingine. Na nimekuwa na wakati mzuri sana Mungu akinitembelea usiku mzima, kwa sababu nimeweka Bwana kwa kimbilio langu. Pendwa, unapopambana na adui, adui naye akae kimya, anapambana na wewe. Unapochokonoa nyavu za adui, lazima ujue kuna vita. Ndio maana unatakiwa uishi maisha matakatifu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sio kwa uweza, sio kwa nguvu, bali kwa nini? Kwa Roho wangu. Kwa uwezo wetu, kwa Roho wangu. Kwa ikabidi tuanze huduma ya deliverance, na najua Mungu amemfungua binti yule katika jina la Yesu. Ajira imegoma, familia imemfukuza mtu, mambo hayawezekani. Asubuhi ya leo tunapoenda kuomba maombi, anaomba kila mmoja, naona kila mmoja ambaye ameamini, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Sijajua mpenyo gani umegoma kwako. Tunaposema mpenyo ni kwamba mambo yamekuwa magumu, unatafuta sehemu ya kutokea. Ukiangalia maji ambayo yako kwenye pipa, yakipata mpenyo wa kutoka au akapata tobo la kuweza kutoka, yanatoka kwa kasi. Hakuna mtu anataka kuendelea kukaa katika matatizo. Kwa sababu leo, hebu ongea na Baba, mwambie Baba, ninahitaji ule mpenyo uliokusudia kwenye maisha yangu ukapate kutokea sasa. Baba, ninaomba ule mpenyo ambao ulikuwa umeuweka ili uweze kutokea kwenye maisha yangu ukapate kutokea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 tunakutana na wana wa Israeli au wale wanafunzi wa Yesu 12. Ukisoma chote hata mwanzo pale, walikuwa powerless, useless. Toka kitabu Yesu ameondoka, alikuwa hana nguvu kama Wakristo walivyo leo. Hakuna cha kuombea magonjwa wala mapepo wala nini, hakuna. Ukiombea hata wagonjwa hakuna anayepona. Maisha yalikuwa magumu sana, kwa hata injili ikawa imelala. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema hata ilipofika siku ile ya Pentecost, walikuwa pamoja mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyika kila mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Baada ya pale, Petro aliyekuwa mwoga akawa jasiri. Baada ya pale, wale waliokuwa wanakimbia wanaogopa, Mungu akawabadilisha. Leo asubuhi tunapoenda kuomba kwa ajili ya mpenyo, ninaona mpenyo wako Mungu akiufanya kuwa mwepesi, na ninaona akikutokezea katika jina la Yesu. Tuinuke. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo ni mpya kila siku juu ya maisha yangu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba kwa nguvu zako na kwa radi kutoka mbinguni, nionyeshe alama ya mema juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba uinuke asubuhi ya leo kwa nguvu ya uweza wako, ukanionyeshe alama ya mbinguni ya uweza wako kwa ajili ya jina lako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na wale wanaonichukia wakapate kuaibishwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, naomba uinuke asubuhi ya leo na wale wanaonichukia wakapate kuaibishwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inaleta uchawi, ambayo inaleta matamko ya giza Kinyume cha maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo hiyo nguvu ya matamko ya giza kufa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iliachiliwa kwa ajili ya kanisa, Baba, kwa jina la Yesu, ikapate kusafisha na kuharibu kila nguvu ambayo inaharibu na kuzuia kuendelea kwangu na kuzuia kuinuliwa kwangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ile nguvu na ile mamlaka ya giza na zile mamlaka ambazo zimeweka vizuizi na kuzuia nisiweze kupita kwa ajili ya mipenyo ya maisha yangu, mipenyo ya ndoa yangu, mipenyo ya ajira yangu, mipenyo ya kazi yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba vile vizuizi, kamata moto wa Mungu kwa jina la Yesu, kamata moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba upepo wa kisulisuli kutoka juu mbinguni ukainuke asubuhi ya leo kwa hasira kuu na ukapate kufukuza wote wanaonifukuza, wanaonionea maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila mahakama ya shetani ambayo imeweka hukumu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kuharibu miujiza na shuhuda zangu, ninaomba Baba, hiyo mahakama ikapate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mamlaka yoyote ambayo inapingana na kuharibu shuhuda zangu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila uchawi ambao unakusanyana kwa ajili ya kuharibu na kuleta kufeli katika maisha yangu, ninaomba uchawi huo ukapate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba baraka zangu zikapate kusikia sauti yako, e Bwana, zisinipite katika jina la Yesu. Baba, nimekuwa na maombi mwaka mzima kwa ajili ya mpenyo, ninaomba sasa ufike majira, e Bwana, mpenyo wangu ukapate kutokea katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, kila mkutano wa kichawi ambao umekusanyana pamoja kwa ajili ya kuleta matatizo, kwa ajili ya kufanya nishindwe, kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaomba mkutano wa kichawi ukapate kuharibiwa. Ewe uchawi juu ya maisha yangu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ewe uchawi juu ya mwili wangu, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, umesema nisimwache mchawi akaishi, hivyo ninaamuru asubuhi ya leo, ewe uchawi juu ya kazi yangu, ewe uchawi juu ya nyumba yangu, kufa katika jina la Yesu. Haribika, sitaki mateso ya uchawi ndani yangu. Ewe mbegu ya uchawi juu yangu, shindwa milele. Toka, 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 angamia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba upako ambao unazuia vizuizi ukashuke juu yangu. Ninakataa kuzuiwa na chochote. Roho yoyote ambayo imeweka kizuizi, imeweka namna ya kunichunguza, ewe roho, ninakukemea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Achia maisha yangu, achia mipenyo ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naitia jina lako asubuhi ya leo. Ninaomba Baba ukaachilie malaika kwa ajili ya kupambana na kambi ya adui yangu katika jina la Yesu. Baba, achilia malaika wenye nguvu wakapate kupambana na kuharibu kambi ya adui yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba upako kwa ajili ya mipenyo isiyokuwa ya kawaida ukapate kushuka juu yangu katika jina la Yesu. E Mungu wa Eliya, ninaomba uthibitishe na kuzidisha miujiza juu ya maisha yangu. Ninaomba maisha yangu yakajae shuhuda katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba uvunje kila aina ya nira ambayo inanizuia nisiende mbele, nira ambayo imenifanya nifike mwisho wa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, roho yote inayoniungamanisha na watu waliokufa na roho za mauti na roho za misiba, ewe roho ya misiba, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka katika maisha yangu. Ewe roho Maanisha na roho za mauti, ninavunja nguvu yako, shindwa milele. Hakika mimi sitakufa bali nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Hakika mimi sitakufa bali nitaishi, niutangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo inakula nguvu za maisha yangu, inakula baraka za maisha yangu, ewe nguvu ya giza uliyetumwa kinyume changu, ninakuamuru kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba miujiza ya ndoa. Baba, ninaomba miujiza ya uponyaji. Baba, ninaomba miujiza ya kuachiliwa. Baba, ninaomba miujiza ya watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka ya bahati mbaya ninakukemea, toka katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe mamlaka, ewe wakala wa bahati mbaya, unangoja nini mbele yangu? Ng'oka, nenda kuzimu, mimi sio sehemu yako, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka, kila benki ya kishetani ambayo inaiba Bwana mafanikio yangu, achia njia, achia njia, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatamka kusonga mbele kwa spidi, kusonga mbele kwa kasi na kicheko katika midomo yangu kuanzia leo katika jina la Yesu. Lolote nitakalolihitaji Baba litapatikana katika jina la Yesu. Kila roho ya kizuizi, achia njia, shindwa milele kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo futa machozi yoyote katika uso wangu, futa machozi yoyote katika macho yangu katika jina la Yesu. Majira ya kilio na huzuni yamefika mwisho sasa, hayatarudi tena katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unisaidie. Mimi ni mtu wa damu tu, mimi ni mtu wa nyama tu, mimi ni mavumbi, lakini kwa ajili ya jina lako Baba, inuka asubuhi ya leo. Kumbuka Baba rehema, nishike mkono, niongoze jemedari, nipigane vita hii na nishinde katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mshale wa adui ambao umetumwa kuharibu ushuhuda wangu, ewe mshale wa adui, mimi sio sehemu yako, kufa asubuhi ya leo, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mtego ambao umetegwa kinyume cha hatima yangu, ninaamuru mtego huo rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Ninafunga na kuharibu na kufuta kila roho ya kilio, kila roho ya kilio katika jina la Yesu. Ninaachilia katika maisha yangu roho ya nyimbo, roho ya sifa katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba Bwana ukapambane na wanaoniletea matatizo, ukapambane na wanaopambana nami katika jina la Yesu. Baba, ninaomba pambana na wanaopambana nami katika jina la Yesu. Baba, ninaomba matarajio ya adui zangu, matarajio ya adui zangu yakaribike kwa moto, yakapate kutoweka kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila matarajio ya adui kinyume cha maisha yangu, kinyume cha hatima yangu, ninaomba matarajio ya adui yakapate kufa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba unibatize kwa neema nyingi, kwa rehema nyingi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mpango wa adui kugeuza nuru yangu kuwa giza, ninaomba ukaribiwe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kile kidole na mkono wako uliomwaibisha Farao, ninaomba asubuhi ya leo ule mkono wako Baba ukaibishe maadui zangu. Ewe adui yangu, sikia, sikuogopi. Ninaamuru kwa jina la Yesu, aibika, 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 shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Ninaomba neema Bwana ya ushindi usiokuwa kawaida. Kuanzia leo hakuna mlango, hakuna ukuta utakaozuia mafanikio yangu, utakaoleta mateso juu yangu. Kuanzia sasa nimeamua mimi mwenyewe kuvaa nira ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo hakuna mamlaka, hakuna nguvu inaweza kugusa maisha yangu wala kuharibu maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kusikia dua yangu, ninashukuru kusikia maombi yangu, na ninaomba neema yako ikapate kwenda nami katika jina la Yesu. Ninatamka ushindi juu ya maisha yangu, ninatamka mabadiliko kwa maisha yangu, ninatamka badiliko la historia.
katika jina la Yesu. Baba, nifungue akili, naomba unipe mawazo mapana. Nimechoka kuwa mjinga, nimechoka kuwa na mtu ambaye na mawazo mafupi. Nahitaji kuwa na mawazo makubwa, nahitaji kuwa na mawazo ya maana, nahitaji kuwa na mawazo ya kusonga mbele. Ninakataa kuwa maskini, ninakataa kuwa maskini, ninakataa kukaa hapa, ninakataa kudumaa katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kutana nami, nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninaikabidhi siku ya leo, ninaomba rehema, ninaombea huduma ya Success. E Bwana, ikumbuke. E Bwana, irehemu, isimamishe, ukaifanye kuwa sifa, utukufu kwa ajili ya jina lako. Baba, ninaomba kwa ajili ya huduma ya Success. Baba, ukaipe kibali, ikatimize kusudi ambao uliweka juu ya huduma hii, yale ambayo Baba uliyaweka toka kabla misingi ya dunia haijawekwa, tunaomba yakapate kutimia kwa ajili ya huduma hii. Baba, kila nguvu, kizuizi ambacho kinazuia huduma hii kuweza kuinuka, tunaomba ikapate kukatiliwa mbali katika jina la Yesu. Mungu wetu, nakushukuru. Asante maana unajibu maombi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakika wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi naomba tukamalizie kwa mithali kwa ajili ya kumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Lakini kabla hebu mshukuru Mungu, inua sauti yako juu. Mwambie El Shaddai. Jisikie kuimba wimbo wote ndani ya moyo wako. Mwambie Baba nakushukuru. Baba, asante kwa matendo yako makuu. Asante kusikia dua na sala yangu. Asante kusikia kilio na msiba wangu. Asante maana naona mbingu zimefunguka. Inua sauti yako juu, mwambie Baba nakushukuru. Baba nakutukuza kwa sababu ya matendo makuu. Asante kusikia sauti ya kilio changu. Asante kusikia dua yangu Bwana. Niseme nini mbele zako? Ninalishukuru jina lako. Ninakutukuza wewe uketie mahali pa juu sana penye utukufu. Makerubi wakikuzingira mchana na usiku, wakizingira mabustani yako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya watu wako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neema na rehema zako ambazo zimekuwa nasi Bwana. Asante kusikia dua na maombi yetu ya asubuhi. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusome pamoja Zaburi ya 10 na Mithali ya 10. Mithali ile 10. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hazina za uovu hazisaidii kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu isukuma mbali. Atendaye mambo ya mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Akusanyaye wakati wa hali ni mwana wa hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kushibisha. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa cha watu waovu. Kuwakumbuka wenye haki huwa ni baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Aliye na haki moyoni mwake atapokea maagizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Aendaye kwa unyofu huenda salama, bali apotoshaye njia yake atajulikana. Akonyezaye kwa jicho huleta masikitiko, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Hekima hupatikana mdomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo hufaa kwa mgongo wa mwenye ufahamu. Watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali wenye kinywa cha mpumbavu huangamiza walio karibu. Mali ya mtu tajiri ni mji wenye nguvu, uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Kazi yao mwenye haki huelekea uzima, mazao ya wabaya huelekea dhambi. Akubalie kurudiwa huwa na ujia uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa. Yeye afichaye chuki ya mdomo ana uongo, na yeye asingiziaye ni mpumbavu. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuia midomo yake hufanya akili. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Moyo wa mwenye haki huisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Bali ya kwamba Bwana hutajirisha, wala haichanganyi na huzuni yao. Kwa upumbavu hutenda uovu ni kama mchezo, bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na mwenye haki watapewa matakwa yao. Kisulisuli kikiisha kupita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Kama siki menoni na kama moshi machoni, ndivyo alivyo mtu mvivu kwa wamtumainio.
Kumcha Bwana na kuongeza siku ya mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Njia ya Bwana ni kimbilio yake mkamilifu, bali ni uharibifu kwa watendao maovu. Mwenye haki hataondolewa milele, bali wasio haki utakaa katika nchi. Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi ukatiliwa mbali. Midomo ya mwenye haki ya juu atakukubaliwa, bali kinywa cha wasio haki hunena ukaidi. Tunaweza kujifunza mambo makubwa sita. Ningependa kuyasisitiza kabla sijamaliza leo, kwa sababu nasikia kusukumwa kwenda huko. La kwanza, jifunze kutokonyeza. Mtu yoyote ambaye anakonyeza ni mtu hatari sana. Hata barabarani ukutana na kaka ambaye anakonyeza, ni mtu ambaye anakuta amekumbatia mke wake huku anakonyeza, au dada. Maana yake kwamba ni mtu ambaye ana hila. Kwa hiyo nilivyojifunza mimi neno hili nikajifunza la hii ya kufanya kukonyeza, sijui kufanya hivi. Mtu yote anafanya hivyo unajua anataka kitu fulani kibaya. Wale ambao wanajua kina mama wa zamani unakuta anakukonyeza kwamba usifanye, usiseme kitu fulani ambacho inakuwa sio kizuri. Kwa hiyo kukonyeza kuna maana fulani katika ulimwengu wa roho. Sikuwa najua, lakini ukiangalia unajifunza kitu cha tofauti. Kukonyeza inaitwa winking. Mtu ambaye anakonyeza, angalia tu mtu ambaye anapenda kukonyeza konyeza, lazima ndani yake kuna mambo mawili. Kuna ila, sijui kama hujawahi kuona. Nimeshakutana na mtu anakonyeza? Eh? Na nyinyi mmeshakonyezwa? Haya. Sawa. La pili, tunajifunza kwamba kinywa cha mwenye haki anazuia maneno. Kwa tunajifunza juu ya umuhimu wa kutoamua kuwa na maneno mengi. Wanasema tunza ni akiba lini? Ya kesho. Kuwa makini sana unajibu nini wakati gani. Usipende kujibujibu tu kwa sababu limekuja kichwani. Sio kila jibu ni sahihi na sio kila jibu linafaa wakati fulani. Kwa kuwa na hekima, fikiria kabla ya kujibu. Na usiwe mtu ambaye unataka kuongea story. Unasema mwenye hekima anatunza maneno. Sio anasema yote basi kila kitu anataka kutoa. Nakumbuka tatizo limekuta sana kina dada ambao wanataka kuolewa. Anaanza kuelezea mchumba wake wa leo kuhusu ex wake. Unajua ex? Au nyinyi hamjui, mmepita na wakati. Ukifanya makosa ya kumwambia mwanaume mambo ya mpenzi wako wa zamani au mchumba wako sijui aliyekuacha sijui kwenye mataa sijui na nini, imekula kwako. Huyo ndoa ndio imekufa hivyo. Jamaa atakunyanyasa. Anasema namwambia kwa sababu niona tu ni wazi. Mpendwa, sio kila kitu cha kuongea. Kwa sababu unajidhihirisha udhaifu wako na mtu atatumia udhaifu wako. Na nimekutana hiyo kesi nyingi sana. Punguza maneno. Hata mwanaume ambaye anaongea sana kuhusu kwa mpenzi wake kuhusu mambo yake ya zamani, inawezekana atakuoa kufanya, lakini punguza. Mimi unajua mimi ukiniangalia mimi na udhaifu kama hii. Why? Punguza. Umeambiwa kwani uongee? Kwani ukikaa kimya kuna tatizo gani? Jifunze kuwa na maneno machache. Kitu cha pili. Lakini jambo ambalo tunalipata la tatu ni kwamba mpumbavu au mtu mjinga siku zote anatumia kila kitu. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anatunza akiba. Kwa sababu tunaambiwa wazi, maskini atakufa kwa sababu ya nini? Wataangamia kwa sababu ya nini? Si tumesoma wote? Maskini ataangamia kwa sababu ya nini? Umaskini wake. Kwa hiyo umaskini sio mzuri. Sijui kama unanielewa. Umaskini sio mzuri. Ambaye amekwambia kwamba umaskini ni mapenzi ya Mungu ni mwongo. Mstari wa 15 anasema mali ya mtu tajiri ni mji wake wenye nguvu, bali maskini, uangamivu wa maskini katika umaskini wa umaskini ni uangamivu. Hate poverty katika maisha yako. Kataa umaskini kwa namna yoyote. Waza kutoa huyo maskini. Lakini pia kitu cha mwisho, anaongea kitu cha tofauti sana. Ile mstari wa 24. Angalia sana alichosema. Natamani sana ukumbuke. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia. Ondoa uoga kwenye maisha yako. Naogopa nitakosa ajira. Na kweli utakosa ajira. Naogopa nitakosa mchumba. Na kweli utakosa mchumba. Yaani unachokiogopa. Lakini ukibadilisha, kinyume cha imani ni hofu. Ukibadilisha hofu, imani kuwa hofu kuwa imani, itakusaidia. Something you worry most, it will come over you. Kwa ukiona kitu chochote unakuwa naogopa kufa. Kufa mimi nikiwaza. Kufa mimi nikiwaza. Mpendwa, unakufa. Hivi miaka 40 naelekea sasa hivi sijaolewa. Itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo. Hofu ni imani pia. The opposite of faith to God is fear.
Aogopacho mtu ndicho kitakacho. Na mwisho, naomba nikupe, nimegundua na leo nilikuwa sijawahi kuona mstari unasema kumcha Bwana huongeza siku za mtu. Kwa kuja kwako asubuhi ya leo, Mungu atakuongezea siku. Unajua kwa nini? Ule mstari wa 27. Unajua kwa nini? Kwa sababu atakuja mshuhudie. Kumcha Bwana kunaongeza siku. Kwa kuna watu wanasema Mungu niongeze siku, Mungu niongeze. Anza kumcha Bwana, tembea na Mungu. Amua kumuomba na kumtafuta, soma neno lake. Siku zitaongezeka. Na sio siku za uovu. Biblia inasema nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba barabarani. Lakini pia anasema mwangalie sana mtu mwenye haki, angalia sana mwisho wake, usiangalie mwanzo wake. Kuna neema katika kumcha Bwana. Na mwisho, nimesema tena mwisho na mwisho. Sawa. Anasema matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha. Mstari wa 28. Ala, kumbe kinaanza matumaini. Mimi nategemea matumaini gani? Nitakuwa na nyumba nzuri. Nitaendesha katika gari kazuri kale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Kuwa na matumaini. Kwa maana anasema matumaini, nitapata mtoto wakati nimeolewa. Matumaini. Kwa ukiangalia mstari ule wa 24, 10:24 na mstari ule wa 28 vinaenda kinyume. 14 nasema hofu ya mwenye haki au kila anachokiogopa mtu asiye haki kitatokea. Lakini anasema matumaini. Kwa katika maisha yako kuwa na matumaini kwamba siku moja utauona wema wa Bwana katika mambo yasiyokuwepo. Mwisho anasema midomo ya mwenye haki, ile 32, huyajua atakayokubaliwa, kwa sababu anatafakari kabla ya kusema. Lakini mpumbavu atakula upumbavu wake mwenyewe. Mtu mjinga atakula ujinga wake mwenyewe. Basi tusimame tuseme neema, tumalize ibada asubuhi ya leo. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu,